Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna challenge ambazo zinaonekana kutrendi katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, zikionyesha watu mbalimbali wakiwa wanapiga ngoma ya Mitu. Sasa hapa ninakuletea habari kuhusiana na challenge ambayo inaonekana kuendelea katika upande wa Instagram, ambapo tunaona upande wa Instagram bwana, kuna habari kuhusiana na hii challenge ya Abby Chams, ambapo tunaona wadada wengi wameonekana kukubali uwezo wa Abby Chams, ambapo tunaona watu wanaonekana kucheza na kuimba, lakini yeye tunaona pia anaposti. Lakini pia kwa upande wa Konde Gang nao pia wanaposti challenge mbalimbali ambazo zilikuwa za happen katika upande wa Instagram, pengine upande wa TikTok. Sasa mfano ukiangalia kuna huyu mwanadada jina Kapuni ameonekana kucheza na kuimba ngoma hii ya Me Too. Of course ngoma ambayo imeweza kutake over East Africa na nje mipaka ya East Africa, na inaonekana kubamba sana, na unaona naimba na kujiachia, ni kitu ambacho kiukweli kimeweza kuleta furaha kwa baadhi ya mashabiki. Sasa maoni mbalimbali kuhusiana na hizi challenge ambazo zinaonekana kuendelea, kwa sababu tayari kuna challenge mbalimbali. Tunaona zimefanyika challenge za kutosha. Je, nyumba inapotoka kuna challenge nyingi zinakuwa zinatoka. Sasa kwa upande wa Mitu inaonekana kufanyia reaction nyingi sana katika upande wa TikTok, ambapo tunaona wadada mbalimbali wamekuwa wakijisnap na pia kurekodi video akiwa wanaimba na kucheza. Lakini bila kuachilia mbali na hivyo, na hata hii pia Abby Chams ya Poi kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikifuatilia vizuri, ukiangalia katika posti mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea, tunaona jinsi ambavyo anaimba na kucheza ngoma hii, jinsi ambavyo watu wamekuwa waki react. Kwa mfano ukiangalia anasema this TikTok trend is hilarious from East Africa to the world. Maana yake ni kwamba imeweza kushika namba moja Afrika Mashariki. Challenge yake sasa imeweza kushika namba moja Afrika Mashariki. Na maana hiyo, kwa maana hiyo ni kwamba kama watu wanafanyia challenge nyimbo fulani, hiyo ndio inamfanya msanii kuwa global artist. Maana yake taarifa yake itaenea kwa haraka ulimwenguni na kuwa famous. Kwa hiyo kwa upande wa Abby Chams, hii challenge yake aliyoianzisha inaonekana kupokelewa na mamia na maelfu ya mashabiki, ambapo tunaona inaonekana kuleta mapinduzi makubwa sana. Sasa tunaona maoni, mmoja kaandika Me Too, mwingine akasema name of the song, akajibiwa ni Me Too. Mwingine akaja hapa akasema wow, I am loving it. I said sing in English baby girl, you'll be on top of the game. Manake anamshauri kwamba Abby Chams kama inawezekana awe anaimba tu kwa lugha ya Kiingereza, au sio, atakuwa top of the game. Wazungu hawezi kukuelewa kama unaimba Kiswahili, kwa hiyo unabidi ubadilishe lugha na kuimba Kiingereza. Sasa hapa ndo kipindi kimemkuta mkunaji, kwa sababu Abby Chams ni mmoja wa wasanii wenye talent kubwa, ambapo wana uwezo wa kuongea Kiingereza pasipo kuongea neno moja la Kiswahili hata siku nzima, lakini ni tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hii challenge? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.